Wakazi wa maeneo ya LOLOVONO, NGUSERO na SOMBETINI mkoani Arusha wapo hatarini kukosa mawasiliano ya barabara na vile vile kuwa hatarini kuhatarisha maisha yao, hasa ni watoto wa shule kutokana na kutokuwepo kwa daraja la uhakika linalounganisha maeneo hayo pamoja na maeneo mengine yenye huduma za kijamii. Kutoka Arusha, mwandishi wetu Ramadhan Mvungi anaarifu.
Kwa muda sasa wakazi hawa wamekuwa wakitumia kivuko walichokiunda wao wenyewe ambacho kinaonekana kukosa uimara na uwezo wa kuhimili uzito wa idadi ya watu na baadhi ya vyombo vya usafiri zikiwemo pikipiki.
Na kwamba Mheshimiwa Gambo, twende ukalione ile daraja. Ile daraja linapita watu wengi kuliko madaraja yote. Watoto wanapita kwenye ile daraja la Ulalo, wanateseka. Mimi sitaki kuongelea mambo ya siasa, mimi siko siasa. Naomba twende kwa jenge lile pale hata kesho. Hata kesho mheshimiwa, twende pale kwa jenge. Kwa sababu lile daraja linaunganisha mpaka Field Force.
Watoto siku mvua imenyesha hawaendi shuleni kwa sababu ya maji. Watu hawaendi kanisani siku za Jumapili kwa sababu ya mto.
Akiwa katika ziara yake ya kikazi kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo jijini humo, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amefika kwenye kivuko hicho na amewaahidi wananchi hawa kwamba changamoto hiyo itakwisha katika kipindi cha muda mfupi ujao.
Hata mimi nilivyoangalia haya mazingira yanakubali kabisa kuna umuhimu wa kujenga daraja hapa haraka iwezekanavyo. Mtukubalie kwa sasa tuanze na daraja hili na lile daraja la Mazengo. Tukimaliza hapo sasa tutaendelea na mengine. Tunakubaliana? Basi niachieni kazi hii mimi pamoja na TARURA kwa maana husika na barabara, pamoja na wilaya na halmashauri na kata inayohusika.
Kivuko hiki kinatajwa kuwahudumia wananchi zaidi ya 3,000 wanaoishi kwenye maeneo haya. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.